God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Karibu katika God Standard with Apostle Shemeji Melayeki. Kabla tujaendelea mbele, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya ndugu yangu ambaye ameingia katika channel hii kwa ajili ya kusikiza mafundisho haya. Ninaomba neema yako imsaidie kuelewa, na asante kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kusaidia kuiachia kweli hii na ikalete matokeo ndani ya yule anayesikia na anayeangalia, katika jina la Yesu. Amen. Jana nimezungumza juu ya kwa nini matendo ya haki au maisha ya utakatifu au mwenendo wa utakatifu ni muhimu katika mwamini. Jambo la kwanza, matendo yako hakuhesabii haki. Kristo ndiye aliyekuhesabia haki, ndiye aliyekupa utakatifu. Haki na utakatifu ni kipawa cha Mungu. Lakini hatuishii pale tu. Hiyo ndio base ambayo Kristo ametupa, ni kazi ambayo Yesu amekamilisha pale msalabani, tunaichukua tu sisi. Lakini hatuishii pale. Baada ya hapo maisha yetu yanakuwa ni continuous, tunaendelea kuishi, lakini hatuishi tena kwa kufuata mfumo wa kidunia wa kufuatilia na kuzoelea dhambi, lakini tunakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kumwishia Mungu katika maisha matakatifu. Na nimekuwa nikionyesha kwa nini haya matendo mema ni muhimu kwa mwamini. Kwa nini? Kwa sababu tunataka Mkristo anapoyasikia mafundisho haya ajue kutoka ile base aliyojengewa na Kristo anajenga kitu gani. Msingi wa kwanza ni kupewa haki na utakatifu bure. Lakini kile ambacho Kristo ametupa nafasi ya kukubalika mbele za Mungu, lakini sisi hatuwezi kuendelea kuishi maisha ya dhamani kama watu wasio na Mungu, wasio na haki, wasio na utakatifu. Inabidi tu reflect kile kitu ambacho kimetokea ndani yetu. Hicho ndio kitu ambacho ninatamani sana niseme kwa vijana, kwa watu wanaotazama, kwa wazee, kwa kila mtu ambaye anasikia ujumbe huu, kwa wanawake na wavulana, wasichana, kila mtu apate ujumbe huu kwa sababu itamsaidia sana kuona jinsi Mungu anavyochukulia matendo yetu kwenye maandiko matakatifu. Na jana nimezungumza mambo ambayo Paulo alimwambia Timotheo awaambie vijana pamoja na yeye mwenyewe, ya kwamba wanatakiwa waishi maisha ambayo Kristo ataonekana ndani yao katika mwenendo na katika mafundisho yake. Hii itawasaidia kuwanyamazisha wapingao. Kwa lengo lingine ambao Paulo amesema kwa Timothy ni kwamba kila mara wanapokuwa sahihi kwenye mafundisho na wanapokuwa sahihi kwenye mwenendo, inawasaidia wale wanaopinga Injili, wanaopinga haki yetu, wanaopinga utakatifu ulioko ndani yetu, wanakosa namna ya kuendelea kupinga. Kwa nini? Kwa sababu wakitazama kwenye mwenendo wanaona perfect, wanaona Kristo akiwa amedhihirishwa. Wakija kwenye mafundisho wanaona perfect, wanaona hatutoi nje ya neno au nje ya maandiko matakatifu. Hiyo inatusaidia tuendelee kufanya vizuri Injili, hata wale wanaopinga wananyamazishwa. Bwana asifiwe. Lakini leo nataka niendelee vizuri mbele kidogo, wakati anazungumzia watumwa au wafanyakazi au walioajiriwa au watu ambao wako chini ya mtu fulani. Anasema kwenye hiyo Tito 2 mlango mstari wa 9, anaendelea kwa kusema watumwa na wawatii bwana zao. Kwa lugha rahisi, wale ambao wanawatumikia watu wengine wawatii wale wanaowaongoza, wawatii wale ambao wako chini yao, ni subordinates kwao, maana yake wao ni wakubwa wao. Anasema wakiwapendeza katika mambo yote, maana yake wajikute hawa watu, wanaona hawa watu wamenipendeza, maana yake wamenifurahisha katika kile wanachokifanya. Maana yake kama wanaongea, wanaongea vizuri, kama wanafanya kazi, wanafanya kazi vizuri, kama ni kwenda kazini wanawahi vizuri, kama ni kufanya kazi zao wana maintain clean sheet mbele ya mabwana zao. Anaeleza sababu kwa nini tunafanya hivyo. Kwa sababu inawezekana mtu yuko kazini lakini anaona kama ile sio kazi ya Bwana, kwa hiyo anaiharibu, anasubiri aende kuimba kwaya ndo atafanya kwa bidii, lakini kazi zingine anaziharibu. Mkristo anaweza akafanya upuuzi kama huo wa kutofanya vizuri kwenye eneo lake la ajira. Matokeo yake kuna mambo mabaya ambayo yanafanyika, hasa wale watu wakiwa hawajaokoka au hawamjui Kristo au hawajawa waamini. Kuna mambo ambayo tunayapoteza kwa kuyaishi maisha ambayo hayamdhihirishi Kristo kwenye eneo letu la kazi. Anasema wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Kwa lugha rahisi, kuwa wenye kujibu maana yake wenye mashindano ya maneno. Wanashindana na mabosi yao, au bosi anamwahidi, anajitahidi kupunch maneno back, kupunch back. Unajua mtu akishaitwa boss, sio kila mtu anaweza akawa na unyenyekevu wakati ni boss. Lakini mtu anaweza akawa na boss, boss anakuagiza, kila anachokuagiza unajitahidi kupunch back, kupunch back. Yaani hata ile namna ya kujibu hujui. Unajibu kwa sababu umejibu. Akwambia fanya hivi, unasema bosi haiwezekani, mimi na mambo mengi. Hata ile namna anavyojibu na anachojibu inaharibu kabisa ile nafasi ya kutazama mambo yaliyoko ndani yako na kuyaona kwa jicho la tofauti. Kwa wanakuwa ni watu wa kujibu tu, wanakuwa ni watu wa kufanya kile ambacho yaani mabosi wao, kwa lugha rahisi wanawadharau mabosi wao. Anasema katika mambo yote wasiwe wenye kujibu, Mstari wa 10 anasema wasiwe waibaji. Imagine unafanya kazi kwenye ofisi ya mtu ambaye sio mwamini, alafu wewe kazi yako kubwa ni kuiba. Imagine, just imagine. Inawezekana pia wakati unaangalia video hii wewe ni mwizi kwenye ofisi yako na ni mwamini pengine. Bwana asifiwe. Anasema wasiwe waibaji bali waonyeshe uaminifu, waonyeshe uaminifu mwema wote. Angalia anachosema, waonyeshe uaminifu mwema. Anaposema uaminifu mwema, maana yake kuna uaminifu mwingine ambao sio mwema. Kwa mfano, bosi wako akikutaka kingono, unasema ngoja niwe mwaminifu kwa sababu yuko chini yangu, maana yake tayari hapo sio uaminifu mwema. Anachokuagiza kingine hakiko sawa, unaachana nayo. Na kwa sababu Kristo haja-approve hicho, hajakubaliana na hicho. Lakini kuna uaminifu mwema, umetumwa, unaenda kwa wakati ambao umetumwa. Ni jambo ambalo kabisa maandiko yanaonyesha tunatakiwa tuishi kwalo. Bwana asifiwe. Anasema tuonyeshe uaminifu mwema kwa mabosi, kwa wakubwa zetu, kwa wanaotuongoza. Hata kama ni kanisani, ni vizuri kuheshimu ule uongozi uliopo. Sio unaishi tu kama ndege ambaye hata hana mtu wa kumuongoza. Unataka uwe peke yako eti kwa sababu uko chini ya neema, eti kwa sababu wewe ni unaijua haki, unajua uaminifu, hutaki kuongozwa na mtu yeyote, hutaki kuwa chini ya mchungaji yeyote. Unataka kuwa a lone ranger, uishi kama unavyotaka. Sivyo Kristo anavyotufundisha. Hapana, Kristo mwenyewe alisubmit chini ya Yohana mpaka alipoingia sehemu akaanza huduma yake. Lakini wewe hutaki kusubmit chini ya mtu yeyote, unataka kuwa a lone ranger just to exist. Sivyo, Biblia inakataza kabisa watu wanaoenenda bila utaratibu, wanaotaka kuwa wenyewe kwa wenyewe, hawataki kuongozwa chini ya mtu yeyote. Hapo anamwambia mtu ambaye yuko chini ya utaratibu, mwenyewe yuko chini ya uongozi, akiongozwa na Paulo, yaani Tito. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuijua kweli ya Mungu, haikufanyi utoke kwenye utaratibu. Anasema waonyeshe uaminifu mwema wote ili, angalia point hapa, wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana yake matendo mema kwetu ni kama tunayapamba mafundisho ya Mwokozi. Maana yake kile tunachokisema tunaweka decoration ya matendo yetu. Kusikiliza, mtu akisikiliza, akishasikia falsafa yako, kinachofuata atataka kuona matendo yako. Kwa hiyo ukishasema falsafa yako vizuri, kifuatacho tuonyeshe katika matendo. Haitoshi tu kuonyesha imani yako kwa kusema jinsi ilivyo na jinsi ulivyo. Haitoshi tu kusema mimi ni mwenye haki wa Mungu, lakini ni vizuri kuonyesha kwenye matendo yako. Kwa nini? Watu wakishapinga falsafa yako hawawezi kupingana na matendo yako. Ndio maana Yesu akasema, msiponiamini mimi, hata haya maneno nayasema ya kwamba nimetumwa na Baba na vitu kama hivyo, anasema ziaminini kazi basi. Kwa pale ambapo falsafa zetu zinashindwa, pale ambapo tunajitahidi kuwaeleza watu kile ambacho Kristo amekifanya na wanakipinga kwa nguvu zote, kuna sehemu ambayo tunaweza tukaingiza kwenye 18, inaitwa kwenye matendo mema. Sio kwamba tunajitahidi, ni kwa sababu nasisitiza siku zote tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu anayetusaidia kuyaishi matendo mema. Maana yake tunayatoa kama tunda la Roho nje. Tunakuwa kama Kristo alivyokuwa anaishi duniani. Aliishi akitimiza haki yote, aliishi akimpendeza Mungu na wanadamu. Japokuwa waliokuwa wanampinga walikuwa wanampinga kwa sababu ya mambo mazuri aliyokuwa anayafanya. Ndio maana aliwaambia kama mnataka kunihukumu niambieni ni kwa jambo gani ambalo mnanihukumu kwalo. Akasema kama hakuna jambo mnalihukumu kwalo ni lipi? Basi akasema hakuna jambo ambalo mnaweza kunihukumu kwalo. Akasema hatukupigi kwa kazi njema, maana yake alikuwa anafanya kazi njema. Kwa Mungu aendelee kukutunza sana. Asante kwa kunisikiliza na kutazama. Karibu sana. Ukiwa na swali, ukiwa na comment, unaweza ukaweka kwenye session, kwenye sehemu ya comment hapo chini, au ukatumia namba iliyopo kutupa habari ambazo, kutupa chochote ambacho unacho, ushuhuda au jambo lolote ambalo Mungu amesema na wewe kupitia channel hii na video hii. Mungu aendelee kutunza. See you the next video. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutumie ujumbe kwa namba 0714548565 au fika Majestic Hall Sinza kwa Remi kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.